Kama mliwachiwa ODM na Raila Amolo Odinga, mtuoneshe hii mienendo, mjiuzulu nyinyi wote, because hatuwezi kaa na chama ambaye kila mtu ni sauti, kila mtu anaongea mambo yake. Juzi mimi niliona Edwin Sifuna, I want to tell Edwin Sifuna, wewe sasa umeachiliwa, umekuwa sasa wewe ni malaya wa siasa, unakimbia kila mahali. Mimi nataka niambie Edwin Sifuna, ukikuja Nairobi, tulikukaribisha Nairobi na unajua mahali ulitoka. So unataka kuharibu mahali sahani ambaye wewe uliwachiwa, sahani ambaye umekula, unataka kukunia hiyo sahani. I want to tell Edwin Sifuna, kama unaona ODM imekuchosha, wewe pack and go, leave and go, leave ODM. Na mimi nataka niambie viongozi wa ODM, kwani who is Sifuna in ODM? Kila siku tukiamuka ni Sifuna, tukilala ni Sifuna, tukikojoa ni Sifuna. Lazima nataka niambie viongozi wa ODM, nimewapatia 24 hours, mkuwa mmekaa chini, la sivyo Sifuna atolewe mbio. Hiyo ujinga tutakubali Nairobi, ati kila saa Sifuna, tukilala ni Sifuna, huyu Sifuna.
Tunataka kuambia Bwana Edwin Sifuna, hii sasa umeenda sana. Kama una join Gachagua kuwa katibu wa DCP ama Jubilee, juu hapa mbele tunakukujia na it will be messy. So Bwana SG, mbio iko hapa mbele, ukuwe SG wa DCP, utuachie ODM. Tulikuwa mpaka na Ababu. Kwa hivyo wewe si wa kwanza, tutakutoa na tuweke mtu mwingine. Hata Ledama Olekina ametosha, Fernandes Barasa ametosha. Kwa hivyo be ready for it, tuko hapa mbio.
Mheshimiwa Absolom Matakwei mwenyewe mbunge, MCA wa Koch, hebu tuambie, wewe pia ni mwanachama wa ODM vile vile, kiongozi wa karibu sana, najua ulikuwa karibu na Mheshimiwa Raila Odinga. Mambo yamechemka katika ODM, sijui kuna nini?
Kitu ningependa kusema kwa hii mambo ya ODM, tulikuwa tumenyamaza sana, watu wanaona ni kama hatuyuko, lakini sasa tuko. Mimi nataka niseme hivi, tumeona Raila Amolo Odinga alikufa, lakini sasa watu wamechukua advantage. Mtu atu amelala na bibi yake, anaamuka anasema nataka kusimama sijui rais, mwingine anasimama anasema sijui Raila alisema nini, Raila sijui alisema nini. Mimi nataka niambie watu wa ODM, kama mliwachiwa ODM na Raila Amolo Odinga, mtuoneshe hii mienendo, mjiuzulu nyinyi wote, because hatuwezi kaa na chama ambaye kila mtu ni sauti, kila mtu anaongea mambo yake. Juzi mimi niliona Edwin Sifuna, I want to tell Edwin Sifuna, wewe sasa umeachiliwa, umekuwa sasa wewe ni malaya wa siasa, unakimbia kila mahali. Mimi nataka niambie Edwin Sifuna, ukikuja Nairobi, tulikukaribisha Nairobi na unajua mahali ulitoka. So unataka kuharibu mahali sahani ambaye wewe uliwachiwa, sahani ambaye umekula, unataka kukunia hiyo sahani. I want to tell Edwin Sifuna, kama unaona ODM imekuchosha, wewe pack and go, leave and go, leave ODM. Na mimi nataka niambie viongozi wa ODM, kwani who is Sifuna in ODM? Kila siku tukiamuka ni Sifuna, tukilala ni Sifuna, tukikojoa ni Sifuna. Wakina Junet Mohamed, what is wrong with you? Gladys Wanga, wewe ndio chairman wa ODM, what is wrong with you? Tuko na Simba Arati, deputy party leader, what is wrong with you? Mmeachilia chama ya ODM inaangamia. Kila saa tukiamuka ni Sifuna. Na I want to tell Sifuna, sisi tulikuona huko kwa Rigathi Gachagua. Ati unasema ati yo, ati one term. Sisi we don't care two term ama one term, hiyo ni yako. Wewe kazi yako ni kuoversight the governor. Kama building imeanguka hapa South C, Sifuna cannot speak. Vitu zinafanyika hapa Nairobi, Sifuna hawezi ongea, lakini ikifika mambo ya one term, anashinda kusema sijui one term, two term. Your work is to oversight Governor Johnson Sakaja. Si kuzunguka zunguka hapa kusema mambo ya upuzi. So mimi nataka niambie Edwin Sifuna, your day is numbered. Na kama kina Junet utachukua mkondo yao, tutachukua mikondo yetu, because ujinga imezidi kwa ODM. Ujinga imezidi kwa ODM. Mnataka kumaliza chama ya Raila Amolo Odinga. Kama baba alikufa ndio mchukue chama yake. Sisi hatuelewi kitu inaendelea. Oh, sijui Ruto ananunua chama, sijui Uhuru ananunua chama. Kwanza I want to tell Rigathi Gachagua. Wewe sasa saa hizi unasema unatetea Uhuru Kenyatta. Juzi Uhuru Kenyatta ulikuwa unapima shamba yake hapa sijui hapa Ruai. Unapima shamba unasema Wakikuyu hawana shamba. Leo ukiingia Wakikuyu wanazikwa hapa Lang'ata kwa sababu gani? Kwa sababu ya Uhuru Kenyatta alipola mali ya Wakikuyu yote. Leo ati Rigathi Gachagua anaenda kusema ati wacheni na Uhuru Kenyatta. Ulienda huko ukachukua makondoo ambayo zinaongea Kizungu. Ukifika kwa kondoo unauliza kondoo, how are you? Watu wamefika pale wajui Kizungu, wanachukua kondoo wanapeleka sijui Umoja, kondoo inakufa. Leo Rigathi Gachagua anatuambia ati wacheni kushika Uhuru Kenyatta. Those are nonsense bwana. Lakini tunataka tuambie chama ya ODM, kama mtakaa kikao moja na mtuambie tunaelekea wapi, sisi tutaharibu hii chama. Wacha chama iharibike. Because Raila aliwachia chama muharibu. Na mimi nataka niambie Sifuna, kama uta pack and go, watu watakupack and you will go. Sisi we don't care wewe ni nani. Kila saa tukiamka ni Sifuna. Mambo imeharibika Nairobi. ODM mnataka kuivunja msambaratishe, tutakubali hiyo maneno na hiyo tumekataa.
Kumekuwa na swali pia imeweza kuibuka ile mambo ya agents, pesa ya agents ya 2022.
Junet alisema pesa ya agent ilichukuliwa na ndugu ya Uhuru Kenyatta ambaye ni Muhoho. Watu waache hiyo siasa ya upuzi. Hatu wasema tu walikuwa wanataka wangepatia Raila power, wangepatia Raila power. Uhuru Kenyatta alikuwa na Matiang'i ambaye alikuwa interior minister. Nini ilikuwa namzuia kupatia Raila power? Uhuru Kenyatta tupeleke ushenzi yake huko, aende aretire pole pole bwana. Wewe rais unapatiwa security na serikali. Unanyamba serikali, unakunya serikali, mbona unatuambia mambo sijui ya siasa? Wewe kwenda kaa kwako Uhuru Kenyatta, wewe uliangamiza Wakikuyu na baba yako, shida yenu uko na Wakikuyu wao wenyu. Tunawaambia hivi, hivi you don't care bwana, nyinyi mkwenda huko Central na mkae huko, we don't care. Uhuru Kenyatta urudishie Wakikuyu mashamba yao. Hao Wakikuyu wanazikwa hapa Lang'ata kwa nini? Hawana hata space ya kukaa. Mnashinda mnatuambia hapa tio sijui Mau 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 gani? Rudishia watu shamba yao. Na huyo Rigathi Gachagua ambaye kuna mdomo refu. Wewe ati sasa unatetea Uhuru Kenyatta. Na wewe ulikuwa unataka kupima shamba ya Uhuru ukisema Uhuru amewanyanyasa miaka mingi. Hii siasa ya uporojo mingi na siasa ya ujinga sisi tumekataa. Lazima nataka niambie viongozi wa ODM. Nimewapatia 24 hours. Mkuwa mmekaa chini, la sivyo Sifuna atolewe mbio. Hiyo ujinga tutakubali Nairobi. Ati kila saa Sifuna. Tukilala ni Sifuna, huyu Sifuna. Alitolewa hapa Kanduyi. Tukakuja tukamzungusha Nairobi. Tukamwambia hapa ni Korogocho, hapa ni Kibera. Sasa ati ende amemea makende. Hakuna hiyo makende yake kubwa peleka kwa Rigathi Gachagua. Hiyo ODM itaharibika tena. Enough is enough. Thank you.
Way forward umesema?
Way forward ni Sifuna. Kama hezi park tutampakisha. Tutampakisha. Sifuna must go. Hiyo ndio tunasema. Kama kina Junet wameshindwa kutoa Sifuna na Gladys Wanga, tutamtoa. Hiyo ni ujinga, tumechoka na hiyo mambo ya ODM. Na kwanza mtu ni Mbukusu. Wabukusu ngapi wako Nairobi? Wanatuambia sijui Waluya. Wale ule Mluya tunatambua ni George Aladwa. Huyo ndio Mluya akituambia Waluya wataenda, tunajua Waluya wataenda. Lakini Mbukusu moja, Bukusu wangapi? Bukusu wangapi wako Nairobi? Bukusu wangapi wako Nairobi? Sifuna must go. Nonsense must go. Must go. Must go. Nonsense. Thank you.
Haya, kwa majina naitwa Brian Shem, Nairobi, youth leader wa ODM katika Nairobi County. Kuna kitu inatushangaza kwa hii chama yetu ya ODM. Kuna huyu mwenye akitaka kujitambulisha anaanza mimi ndio Sifuna kama katibu mkuu wa chama. Tunataka kuambia Bwana Edwin Sifuna, hii sasa umeenda sana. Kama una join Gachagua kuwa katibu wa DCP ama Jubilee, juu hapa mbele tunakukujia na it will be messy. Messi venye uliingia kwa uongozi unakumbuka? Ulitoa tu mtu ndo baadaye baba kwa huruma akakupea. Sasa hivyo ndio inaenda kuwa kwa hii chama. Hii chama tunaanza mwaka mpya na kutoana mbio. SG lazima uheshimu party leader wa chama, chairman wa chama, Junet Mohamed na hao watu wote, mawaziri wote wenye walichaguliwa katika hii broad based government. Wote lazima uheshimu. Ulikuwa unataka uwaziri ukanyimwa. Sasa tumejua unashiba kwa Uhuru Kenyatta, wewe mamluki. So tunakupea warning, tunakuambia hapa mbele kwa mkutano yoyote. Sasa sisi kama vijana wa Nairobi tumeamua chama lazima ikuwe imara, itakuwa we mtu mmoja unatusumbua kwa kila matanga. Unaenda tu kwa matanga una discuss mambo ya ODM. Juzi matanga ya Jirongo huko ni Uhuru alikutumia chopo ukiwa Sindo, mkiwa na deputy party leader Osotsi. So sisi tunakuwa ni 18 na tumekuambia tu rais, hapa mbele ulipewa hukuchaguliwa, hivyo venye hukuchaguliwa ndio tutakutoa. Na tumeamua hivyo. Baba amelala kwa kaburi miezi 3. Sasa wewe miezi 3 umekuwa ukitusumbua. So tumeamua hivi kama vijana wa Nairobi na vijana wa chama, si goons, vijana wa chama, sisi ndo tunakutoa kama katibu mkuu, uende ukuwe katibu mkuu kwa DCP ama Jubilee. Juu umeanza kutembea na Rigathi Gachagua. Jana Rigathi Gachagua kwa kanisa anamoka wa party leader ati huyu mzee. Hiyo ni term gani alitumia? Kwa hivyo bwana SG, be ready for us. Kama vijana wa Nairobi, be ready. Hii chama lazima ikuwe laini hizi miezi 2. Hatutaki kuendelea na hii kelele mpaka hii mwaka ishe. Na lazima pia uheshimu Rais Ruto. Ruto ndo rais na tuko kwa broad based government. Na ndio kwa maana tunasema two term. Kama Oburu asimami tutasupport Ruto. Kwa hivyo wewe acha kutuletea hizi sinema mingi. Hii yenye unakula pesa kwa Uhuru ukichukua Dubai. So bwana SG, mbio iko hapa mbele. Ukuwe SG wa DCP. Utuachie ODM. Tulikuwa mpaka na Ababu. Kwa hivyo wewe si wa kwanza, tutakutoa na tuweke mtu mwingine. Hata Ledama Olekina ametosha, Fernandes Barasa ametosha. Kwa hivyo be ready for it. Tuko hapa mbio. Ni hayo tu.
Inasemekana ODM imekufa, labda akiondoka ataondoka na Waluya wote.
Atatokaje na Waluya wote? ODM iko na Waluya. Ukiona Fernandes Barasa si ameunganisha Kakamega yote kama chairman. Ukikuja Busia si Otuoma ameunganisha chama. ODM itakufa wapi? Hiyo mentality atoe. Juu saa hii ODM ingekufa aje?
ODM iko strong kila mahali, na kitu moja yafaa jue, Waluhya wote wako kwa serikali. Hii mambo ya blackmail yake, Waluhya wote wako kwa serikali, iwe Mudavadi, iwe Wetangula, iwe nani, kila mtu anasema two term, ni Ruto aendelee. So hii mambo ati atatoka na Waluhya wagani? Si atoke nao saa hii, wacha tumtoe ndo tuone wenye anatoka nao. Tunataka kumtoa ndo tuone wenye anatoka nao.
Na wale wanasema Junet mambo ya alikula pesa ya agents na vile vile amechukua deposit kuuza ODM kwa Ruto.
Junet hawezi uza ODM kwa Ruto. Junet ni trustee wa chama na ni engine, ndio kwa maana Raila alikuwa anaenda naye kila mahali. Iwe kwa handshake uliona kwa stairs nani? Junet Mohamed. Iwe kwa Azimio uliona nani? Mbona kwa achukua Sifuna? Na Junet Mohamed ndio alikuwa katibu. Yeye ndio alikuwa msemaji wa Azimio yote. Kwa hivyo aheshimu Junet Mohamed. Mambo ya agent aulize Uhuru Kenyatta na ndugu yake. Mahali penye waliweka hiyo command center. Wacha kuuliza, mimi nilikaa Boma siku 4. Hata huo Sifuna sikumuona, au nilikuja kuona siku ya mwisho. Tulikuwa tunashinda na Junet na Ali Hassan Joho. Junet, Ali Hassan Joho. Na wakakataa kutupee power. Au kina Kibicho au wenye sahihi Sifuna na wanalipa Sifuna kuharibu chama yetu.